Naamini kwa sababu tukio letu ni zuri, hamjachoka, na hata hivyo hamtachoka kwa sababu matukio yaliyobakia ni kukatisha kwa haraka haraka ili muweze kurudi majumbani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nimshukuru mwalimu mkuu kwa upendeleo aliokupatia kwa kukuona wewe unafaa kuwa mgeni rasmi, lakini pia nipende kukuambia kwamba mwaka jana kama mwenyekiti wa halmashauri na mwakilishi wake tulikuwa hapa kama mgeni rasmi, na niseme ya kwamba ugeni ule rasmi ulitokana na baraza letu la madiwani kusema ya kwamba tuliona kama ufaulu ulishuka, na kwenye baraza la madiwani tukasema ya kwamba mwenyekiti, tunakuomba utoke ndani utembelee hizi shule na mwisho wa siku tuweze kushirikiana na wazazi pamoja na walimu kupandisha taaluma na wanafunzi wetu waweze kufaulu. Alifanya harambee hapa na aliahidi kutoa tofali 1000 na mpaka sasa hivi ameshaleta tofali 500 na yuko mbioni kukamilisha zile nyingine 500 zilizokuwa zimebakia. Lakini kuwa kuna changamoto ya walimu, ameshafanya jitihada, kumeshapatikana nyongeza ya walimu kidogo, na yuko anaendelea kupambana kuhakikisha ya kwamba walimu wanaongezeka wa kutosha. Lakini sio hilo tu, ziko changamoto nyingine alizozibeba na kuhakikisha kwamba atakwenda kuzifanyia kazi, na mpaka sasa hivi yuko kwenye jitihada ya kuzifanyia kazi. Lakini pia kupitia mwalimu mkuu wa shule hii waliwaza na kubuni habari ya kukarabati na kurekebisha madarasa kwa kuyafanya kuwa angalau hostel ili watoto wa kidato cha 4 na kidato cha pili waweze kusoma na kuongeza ufaulu, kwa wazazi kuchangia aidha vitanda na kuweka miundombinu ya choo. Naona zoezi lile limefanya vizuri na naamini ya kwamba hata ufaulu kwa mwaka huu utaongezeka kwa sababu shule nyingi zimeapply mfumo huo na zimekwenda. Lakini nataka nikuhakikishie ni ujasiri wake, kwa sababu alienda kumuona katibu tawala wa mkoa kipindi kile, kaka yetu Tixon Nzindo, ambaye ameshatangulia mbele za haki, na akamkubalia kulingana na ushawishi aliofanya. Na kwa ushirikiano mkubwa pia na mkurugenzi wetu wa halmashauri kuona ni jambo bora kuinua kiwango cha elimu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kingine ninachofurahi ni kwamba katika kuibua changamoto ya bwalo hilo, mzee wetu Kisarika pamoja na wazazi walipokea kwa kiasi kikubwa, na kwa leo nilipofika pale nimefurahi, naombeni mjipongeze na mjipigie makofi kwa sababu hatua imekwisha anza na zoezi naona litakwenda kwa kasi. Lakini pamoja na hayo, yuko tayari na amenituma ya kwamba yuko tayari kushirikiana na ninyi kwa kuongeza mchango mwingine kwa kadiri Mungu alivyomjalia na kwa kadri ambavyo ataona inafaa kuhakikisha watoto wanaondokana na changamoto ya jua na mvua wakati wa kupata chakula, lakini pia vile vile katika kuhakikisha ya kwamba changamoto ya watoto wetu kipindi cha graduation kukaa sehemu ya jua namna ile inaondoka. Na niombe zoezi hili tukiungana kwa pamoja yote yatakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi hoye! Wazazi safi! Wanavyoitikia namna hiyo, naona na wao wako tayari kutuunga mkono. Liko jambo ambalo limezuka siku za karibuni ambalo lilifanyika Uru Kaskazini. Kiongozi mmoja wa kisiasa alifika eneo lile na kutoa kauli za matisho ya kwamba hairuhusiwi viongozi wengine kuzunguka kwenye suala la harambee au mahafali kama haya. Lakini katika utaratibu ule akituhumu baadhi ya shule ikiwemo shule hii ya Mawela, Kisarika na shule nyingine ya pale Kibosho ambayo kwa sasa hivi kuna mahafali yanaendelea pale, na alisema ya kwamba hatahudhuria wala hatafika kwenye maeneo hayo kwa sababu eti kuna mgeni rasmi mwingine alikuja mwaka jana. Nitaki kuambia kwamba niwatoe hofu, jambo hilo tumelipokea na tumelipata, lakini kutokana na mzunguko ule wa mgeni rasmi tulipata matunda makubwa yaliyofanyika kutokana na jinsi ambavyo yeye mwenyewe kama mmiliki wa pale halmashauri ameona changamoto zile na amezifikia kwa ajili ya utatuzi. Na nitaka kuambia kwamba hata kama ni fedha imetoka wizarani na maeneo mengine, lazima ipitishwe na finance, alafu mwisho wa siku baraza la madiwani ndio iende kwenye utekelezaji wa mradi. Sasa hivi pale Somsom na hapa mfano ambapo mgeni rasmi huyo ndiko aliko sasa hivi. Mgeni wetu rasmi wa mwaka jana alisema ya kwamba mtoto atakayepata A atatoa shilingi 100,000, mtoto atakayepata B atatoa shilingi 75,000, mtoto atakayepata C, yani division 3, Atatoa shilingi 50,000. Na ahadi hiyo ameitekeleza. Watoto kule wanafurahi na taaluma pale sasa hivi wanapigania. Sisi tunatamani kupata wageni rasmi wa aina hiyo kwa sababu watatusaidia kupandisha kiwango chetu cha taaluma. Kama mmenielewa, hebu pigeni makofi kidogo. Asante sana. Pamoja na mambo hayo, sasa ni kuombeni wazazi wote na wafadhili wetu na wadau wetu, akiwepo mzee wetu ambaye ametajwa, mzee Kisarika. Nikushukuru sana kwa namna ambavyo kwa kweli umetuletea utaratibu mzima wa kupata bustani, lakini pamoja na hayo na kufanya vitu vingine vya maendeleo, ni pamoja na Hand in Hand, shirika letu kwa ujumla, kwa kazi kubwa unayoifanya. Tukuombe katika shule hii, endelea kuungana nasi katika halmashauri yetu kuhakikisha taratibu zote zinakwenda. Na mwisho wa siku niseme kwamba tuko tayari kuungana na ninyi kwa lolote mtakalotuambia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inakwenda vizuri na taratibu nyingine zimekaa sawa sawa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki halmashauri yetu ya Moshi iweze kuwa na mafanikio makubwa. Asanteni.